Tarehe 12 mwezi huu, balozi zote pamoja na kampuni za kigeni zilipokea barua hii kutoka kwa Wizara ya Leba nchini Sudan Kusini. Barua yenyewe ikiwa ni ilani kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, kampuni za kibinafsi ikiwemo benki, kampuni za bima, hoteli, kampuni za mafuta na hata za mawasiliano, kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi Oktoba, wafanyikazi wote wasio wa asili ya taifa hili wawe wamewachishwa kazi na nafasi yao kuchukuliwa na wananchi wa Sudan Kusini. Sababu ya agizo hilo wakisema ni kulinda haki za wananchi wa Sudan Kusini. Barua yenyewe hata ikiweka bayana nafasi za kazi ambazo wizara hiyo inataka zitengewe wananchi wa Sudan Kusini. Kwanza ni wakurugenzi wakuu wa kampuni, mameneja, makatibu, meneja wa uajiri, afisa wa uhusiano mwema, afisa wa ununuzi na karani wa mapokezi. Ni agizo ambalo bila shaka litawaathiri wa Kenya mara tu baada ya taifa la Sudan Kusini kujipatia uhuru na kujitenga na Sudan. Kampuni za humu nchini zilifungua matawi Sudan Kusini kusaidia kukuza uchumi wa taifa hilo. Benki za Equity, KCB na Cooperative ni baadhi ya zinazoendesha shughuli nchini humo. Hata hivyo, balozi wa Kenya nchini Sudan Kusini Cleland Leshore, tuliyezungumza naye kwa njia ya simu, haoni haja ya Wakenya kuwa na hofu.
Well, we are leading in the banking sector in South Sudan, and air transport sector and the insurance sector. As far as I'm concerned, we are compliant because we have employed, we have in all those sectors, we have over 90% of the workforce actually South Sudanese. So we are compliant as far as the labor laws are concerned.
Kulingana na Balozi Leshore, mabalozi kutoka mataifa ya Afrika yalifanya mkutano leo kuhusu agizo hilo ambalo wanapanga kupinga katika mkutano wao na waziri wa masuala ya kigeni wa Sudan Kusini.
The only areas of concern people working in the hotel industry. We have a few Kenyans, especially waiters working in the hotel industries, and also in saloons. So those are likely to be affected, but I am not really worried of these other big investments we have around.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.